Yote ile nikasema haki ya afya nini jamani, ya uzazi, ambayo kila mmoja ana haki ya kuipata, na tunaelewa kabisa ukosefu wa elimu ya haki ya afya ya uzazi umeleta changamoto kubwa sana, na kidogo sasa hivi ndio mambo yanaanza kufanya nini, yanaanza kubadilika. Tunataka kupa mfano kwamba ni wazazi wangapi ambao wanakaa na watoto wao hata kuwaeleza tu masuala mabadiliko ya nini ya kubalehe. Lakini leo hii tunashuhudia kuna watoto leo wamepata mimba kwa sababu tu ya elimu isiyo sahihi ya masuala nini ya hedhi.
Wafanyakazi wa majumbani wamekuwa wengi hawana hiyo elimu ya afya ya uzazi, kwa sababu na ndio maana wamekuwa wakipata mimba za utotoni, wakipata mimba za waajiri hapo hapo ndani ya nyumba, kutokana na kwamba hajui ni namna gani anaweza akajikinga, kwa sababu amekuwa akiwa katika familia ya mwajiri ndipo hedhi inapokuwa imemkuta. Sasa pale tayari viungo vyake vinakuwa vimetanuka na yuko tayari kwa kuweza kushika ujauzito, lakini hakuweza kupata ile elimu, wapi pa kuanzia, nini cha kufanya. Inakuwa wao rahisi kupata mimba za utotoni, kupata pia maradhi mbalimbali, vitu kama hivyo.
Sababu kama ulivyosema, watu wengi wanatoka vijijini, sawa. Kwa hiyo anakuwa hana ile elimu ambayo inaweza kumfanya yeye atambue umuhimu au athara ya kitu fulani pale anapokifanya. Sababu hiyo inampelekea yeye kuweza kufanya vitu bila ya kuwa na ustadi wa kujua kwamba ninapofanya aidha ngono zembe au ninapokuwa na wanaume zaidi ya mmoja au ninapofanya kitu fulani itanipelekea mimi kupata ujauzito. Lakini pale anapokuwa amepata elimu ya uzazi, elimu ya yeye kujitambua, ataweza kufanya vitu kwa mpangilio, hata akapangilia na kujiwekea malengo katika swala zima la yeye kupata mtoto au la.
Na lengo la mafunzo haya kwamba wanamtandao wao wana uelewa mpana kwamba tunapoenda, kwamba tunapokuwa na ajenda zetu ambazo tunaenda kuzifanyia uchechemuzi, basi kila mmoja awe na uelewa, tusimwache nyuma, kwa sababu kwamba tunawajengea uwezo katika masuala mazima ya uongozi, usimamizi wa rasilimali watu na fedha, lakini pia masuala ya mazima ya uchechemuzi, masuala mazima ya utathmini na ufuatiliaji wa miradi, masuala ya elimu ya afya ya uzazi, lakini pia sheria na miongozo mbalimbali ya nchi ambayo ipo katika kusimamia na kuhamasisha mazingira salama ya wafanyakazi wa nyumbani. Lakini pia tumewafundisha masuala ya uongozi. Tunaamini kwamba katika uongozi mzuri na imara unasaidia kuletea matokeo mazuri, na pia watajifunza masuala mazima ya namna ya kutumia teknolojia. Kama tunafahamu kwamba sasa hivi teknolojia ndio inakuwa namna ya kukuza kazi zetu kama wanamtandao, kwamba na mwisho wa siku kwanza kupitia haya mafunzo tuweze kuwa na sauti ya pamoja, tuna ajenda zetu kuu.